Lakini pia nimekaa baada ya ziara yangu ya vijiji kadhaa na nitamaliza vijiji vyote 11. Tutakaa tuone namna ambavyo mgodi na CSR fedha yake inavyoweza pia kusaidia kutransform maisha ya wachimbaji wadogo wadogo kwenye vijiji ambavyo vinazunguka mgodi, ili na wenyewe wawe na uhakika wa kuchimba, ili vijana watoke mitaani wasiende kuvamia mgodi na kujikuta wanapigwa risasi huko, kwa sababu wanaovamia wanaenda na mapanga na vifaa hatarishi. Kwa hiyo wakati mwingine kunakuwa na confrontation na kunaweza kujitokeza kujeruhiana. Sasa tunataka wachimbaji wadogo wadogo wanaozunguka mgodi tuwe na utaratibu mzuri. CSR hii pia kupitia halmashauri itenge fedha kuwawezesha na wale wachimbaji wadogo wadogo. Wana mahitaji mengine, wanasema maduara yamejaa maji, wanahitaji kompresa. Sasa viko vitu vya kawaida ambavyo vinaweza kufanyika vikawafanya na wao wakafurahia uchimbaji kuzunguka mgodi. Lakini hata wakichimba, kama nyinyi mna mtambo wa kuosha, tufanye makubaliano, wanachimba wanaosha, na wakati mwingine mnaweza kununua dhahabu zao wakawa na uhakika wa soko zuri. Kwa hiyo baada ya ziara yangu kwenye vijiji tutakaa, tutatathmini CSR na impact yake, namna gani pia fedha hiyo iweze kusaidia ili kukuza ajira kwenye migodi midogo midogo, lakini pia hata wenzetu wa mgodi. Nilikuwa nasema kule juzi, wanasema mnatuambia sisi tulime mchicha, nyinyi mnachimba dhahabu nyinyi, alafu sisi mnatuambia tulime mchicha. Sasa na sisi tuwawezeshe huko kwenye mashimo yao madogo madogo ya dhahabu ili wakachimbe dhahabu. Lakini wale vijana ambao wamejimobilize wanalima mboga mboga, maana nimuuliza intruder mmoja, hivyo toka uanze kuintrude huko kwenye mgodi umepata fedha shilingi ngapi? Akasema nimeweza kununua ng'ombe watatu. Ng'ombe watatu wenyewe wamekonda, wamenunuliwa mnadani kwa shilingi 600,000. Lakini kwa nini vijana wasiunde kikundi kizuri cha ufugaji? Tukawapa ng'ombe 10 bora wa kisasa watakaokuwa wanakamua maziwa, lakini pia tuwaelekeze North Mara kwamba maziwa sasa mgodini, kikundi hiki cha vijana kitaleta lita kadhaa na wale supplier wenu wengine wataleta lita kadhaa, wawe na uhakika wa soko ili wasihatarishe maisha yao. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu kama serikali kwa kushirikiana na mgodi, lakini na nyinyi pia ambao mmeajiriwa, kampuni zenu zinafanya kazi kwenye mgodi, na nyinyi pia waelimisheni watu, msikae kimya, kwa sababu nyie ni wanufaika pia wa mgodi huu. Mkikaa kimya, mgodi ukafungwa kwa sababu ya masuala ya kiusalama, hata nyie mtaathirika. Hizi dola milioni 29 nilizozisema hapa hazitawafikieni kwenye kampuni zenu.
Naitwa Anna Frank Hamisi, ni mkurugenzi wa Anna Making Soap and General Supply. Inatuweka pamoja na sisi watu wa Tarime na wa mkoa wa Mara ili tuweze kupata fursa, na hizi fursa zinakuwa ni ndani ya mkoa wetu, hasa sisi vijana tunaotokea ukanda wa Tarime. Itatupa uwezo, kwanza itatupa elimu ya kujua namna ya uendeshaji wa biashara ndogo na kubwa, lakini pia itatuwezesha kufanya zile biashara kutoka sehemu tuliopo kwenda sehemu nyingine, na pia kuweza kupambana na changamoto tunazozipitia kwenye biashara zetu ndogo ndogo na biashara zingine kubwa. Mimi ni waombe watu wa Barrick wasiishie hizi tu semina ya siku ya leo na kesho, ila waendelee kutukumbusha wafanyabiashara ni wengi waliobaki, lakini kikubwa waendelee kutulea. Maanake wakati mwingine unapotuambia kwamba tuchangie shilingi 100,000, kuna mwingine anatamani kuanza lakini hana hiyo 100,000 ya kuingia kwenye semina. Kwa hiyo wajaribu kuangalia wanatuleaje. Sawa, hata kama kutakuwa kuna kiingilio kinachohitajika basi kiwe chini ya 100,000 au ikipendeza zaidi kisiwepo kabisa.
Na waweze kama leo wametukusanyisha pamoja wajasiriamali wakubwa na wadogo, lakini pia watengeneze muda wa kutukusanyika wajasiriamali wadogo. Nadhani tuko wengi kuliko tuliohudhuria leo. Kwa hiyo wale wadogo na wenyewe wajione wako sehemu hiyo, wakihudhuria wakapewa hii semina, kuliko kama hivyo tunachanganya wakubwa na wadogo, mtu anakosa 100,000 kwa ajili ya kuja kwenye semina. Lakini endapo angeamua kama ni mjasiriamali mdogo unakuja bila gharama yoyote, hapo ukumbi ungejaa. Sababu unapoambiwa kwamba utoe 100,000, wakati mwingine huyo mtu hiyo 100,000 hana, kwa hiyo inabidi asije. Lakini leo wamefanya hivyo, na imani kipindi kingine watajifunza kulingana na makosa ya leo. Asante.